Sasa Mheshimiwa Waziri, leo kuna mechi kubwa, ni mechi kubwa mno, mechi ambayo itakwenda kuamua hatma ya Zanzibar Heroes kucheza fainali ya Kombe la Mapinduzi wakiwa wenyeji wa mashindano haya. Neno lako kwa Wazanzibari, neno lako kwa mashabiki wote wa mpira wa miguu waliopo hapa na waliopo kwingineko kuelekea katika mechi hii kubwa kabisa, lakini pia ukijaribu kusummarize kuhusiana na mashindano ya mwaka huu ya 2025.
Nashukuru sana. Kwanza mimi niseme namuunga mkono rais wangu Dr. Hussein Ali Mwinyi, rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kuwatakia heri timu yetu pendwa kabisa ya Zanzibar Heroes, kwa sababu Zanzibar Heroes ni image ya nchi yetu ya Zanzibar. Jina lake tu kwanza linajiuza kwamba hii timu ni kubwa, ni nzuri na ina uwezo. Lakini la pili, nitoe wito kwa Wazanzibari wenzangu wote kwamba tujitokeze kwa wingi kuwa support ndugu zetu wa Zanzibar Heroes. Support sio tu kuja uwanjani tukapiga makelele. Support hata kuwasema vizuri kwenye mitandao, kuwasema vizuri baina ya sisi na sisi. Sifurahishwi sana na baadhi ya wananchi wanaojifanya wazalendo kumbe wanafiki, kwamba imefungwa Zanzibar Heroes wakati ule tu imekuwa kama wamefanya dhambi ambayo labda haiwezi kusameheka, kumbe wanasahau kwamba huu ni mchezo. Na kwa sababu wana nafasi nyingine, tulitakiwa pale pale walipokuwa hawajaingia tuwape maneno mazuri ya kuwajenga kifikra, kimawazo, ya kimwili pia, kwamba wako na nafasi nyingine waitumie vizuri. Kwa hiyo sifurahishwi na wanafiki ambao wanaiponda sana Zanzibar Heroes. Lakini pia mimi niseme kwamba itakaposhinda Zanzibar Heroes, ushindi huu utakuwa wetu. Itakapofanya vibaya wizara na Kombe la Mapinduzi pengine itakuwa ndio imefanya vibaya. Ndio utamaduni wa Kiafrika. Kile kitu kizuri kinakuwa chenu nyote, kitu kibaya cha yule alohusika zaidi. Sasa niwaombe basi tujisikie kuwa ni sehemu ya ule ushindi, kwamba tuwaunge mkono ndugu zetu wa ZFF. Walipewa maelekezo na ofisi ya Rais Ikulu kushusha bei ya jezi. Tunashukuru sana, hasa viongozi wa serikali walijitokeza kwa wingi kuzinunua zile jezi nyingi. Unakuta sasa hivi mitaani watu wamevaa zile jezi za Zanzibar. Wale wachezaji wakiona ile tu basi pia wao kwao ni hamasa kubwa. Uwanjani leo tukijaa kwa wingi kuwapa hamasa, kuimba, kuwaita majina, kuwasherekea, itakuwa ni hamasa. Ikiwa wachezaji hawa hawa ambao wako Zanzibar Heroes wamekwenda kushinda nje ya Afrika huko, watashindwa kwenda kushinda leo Gombani? Niwaombe sana ndugu zangu, Zanzibar Heroes ni yetu sote. Ni timu ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi, lakini ni timu yetu sote. Tuiunge mkono, tuwape moyo, wafanye vizuri leo, na ninaamini watafanya vizuri. Mimi nikiwa kama Mzanzibari mwenye uzalendo na mwenye kuumwa na timu hii, ninaamini mimi leo likitokezea la Mungu kwamba labda wasishinde, lakini uwezo pale watauonyesha, kwa sababu Zanzibar Heroes ina uwezo, ina vipaji na mpira wale watoto mashallah wanaujua. Kwa hiyo tuombe Mungu kwamba wafanye vizuri, lakini kwa kweli naendelea kuwasisitiza wananchi wote tuwaunge mkono Zanzibar Heroes. Summarization ya mashindano, niseme kwamba Wizara yetu ya Habari, Vijana, Utamaduni na Michezo kila mwaka imekuwa ina ubunifu wa hali ya juu. Kila mwaka tunajitahidi tuwe tunafanya mashindano ya kipekee yenye kuacha alama, na nadhani dunia inajua na watu wote wanajua kwamba tunapambana Mapinduzi Cup iwe na hadhi. Sitaki kuziponda zilizopita, Mapinduzi Cup zilizopita, lakini kiubora kila siku zinazidi kupanda ubora. Kwa hiyo tunajiamini na tunaamini tunaweza kufanya kazi nzuri kwa kushirikiana na kamati hii ya Kombe la Mapinduzi. Naamini kwamba tutakapoungana mkono, tukapunguza kusemana vibaya kwenye mitandao, tutapata morali sisi ya kufanya kazi hizi vizuri zaidi. Lakini kwa ujumla nawaombea ndugu zetu wa Zanzibar Heroes leo jioni wafanye vizuri, na inshallah kwa uwezo wa Mungu watafanya vizuri.